Becca, let's go now. Tell 'em, tell 'em.
Najua mapenzi ni ya wawili, watatu
Baada ya makundi ambayo yapo chini ya Mkubwa na wanaye kusambaratika, hapa nazungumzia Salam TMK, hapa nazungumzia Madada Sita, hapa nazungumzia Kayumba kuondoka Mkubwa na wanaye. Msanii wa Bongo Flava anajulikana kama Beka Flavour ana ushauri huu kwenda kwa Mkubwa Fella au Mkubwa na wanaye.
weka pembeni. Nikikukosea I'm sorry, na kuomba kozi na kupenda wewe. Maneno
Mimi Mkubwa cha kumshauri kwamba aendelee, yani aendelee, asikate tamaa kwamba kwa kuona kwamba ya moto tumeondoka tunafanya wenyewe, na yale makundi mengine ambayo baki nayo kama Salam TMK na Madada Sita na yenyewe pia hayafanyi vizuri, na nahisi atakuwa ameshasambaratika na yenyewe kwa sasa, yameshavunjika kwa sasa, hayapo. Kwa cha kufanya aendelee kusaidia kama alivyotusaidia sisi. Wapo vijana wengi wana vipaji mitaani, aendelee kuwachukua, awaunganishe kama ni kundi au mmoja mmoja, aendelee kuwasimamia. Huwezi kujua anaweza akamtoa tena msanii mwingine mkali au akatoa kundi lingine likawa kali zaidi. Kwa hiyo aendelee hivyo yani, kwa sababu yeye ndio kazi yake hiyo, ameumbwa na Mungu kwa ajili ya kusaidia watu na yeye ni meneja tu, yani mtu wa fiti na kusimamia mziki, kufanya vile. Aendelee kuwekeza zaidi nguvu zake. Mimi naamini Mkubwa hashindwi. Aendelee kuweka nguvu zake, awasaidie na wenyewe waweze kutoboa.
So jana kama ulikuwa unafuatilia Clouds E vizuri, uliona interview kuhusiana na wadada ambao wako Nigeria wamekuja hapa Tanzania kwa ajili ya media tour, wanajulikana kama Shikane ama Shikane. Na kwa ajili ya muda sikuweza kumalizia ile interview, lakini kitu ambacho kipo ni kwamba tupo katika wiki ya mazingira na hawa wanadada wana hichi hapa cha kuongelea kuhusiana na mazingira.
So we wanted to talk about the environment and the good ways that we can keep it clean so we can get something good back from the earth, right?
Yeah. So I think it's important to not throw rubbish on the floor, keep your environment clean. Encourage children as well to use dustbins and to be responsible with their trash. Yeah.
Recycling as well. If you can keep all your bottles together, your, what else? Plastics. Keep your plastics together. Keep your paper, carry your bags, shopping bags, things like that.
I see that a lot. It's not very good.
Is that pollution?
It's some kind. It's an interesting kind of pollution. We don't like that.
But yeah, if you can use less gas, so like walk, if there's places where you can walk, then that's less, you're letting off less gas. So, share, give your neighbor a lift so that there's less cars on the road. Nitunze, nikutunze.
Na tumalizie kisanga cha leo akiwepo Kalisa. Si mnamkumbuka yule Kalisa mwenye six packs model nini?
Naitwa Kalisa, ni model from Tanzania. Kisanga changu cha leo ni kilitokea wakati na miaka 19. Kuna kipindi mzee wangu aliumwa sana, akapoteza fahamu, akalazwa pale Muhimbili hospitali kwenye wodi ya Moisela. Kwa hiyo kwenye familia yetu sisi, mimi ndo mtu ambaye kidogo nilikuwa mtu wa katikati, maana wengine walikuwa ni wakubwa sana, afu wengine ni wadogo. Kwa hiyo pale alikuwa anahitajika mtu wa kukaa pale hospitali kumwangalia mzee kwamba baba kala, kameza dawa vizuri nini nini. Kwa hiyo mimi sasa nikawa selected kwa hiyo kazi pale. Sasa ambacho kilitokea hiyo siku, kuna siku hiyo mzee hali ilikuwa mbaya sana. Ndugu zangu wote walihisi kama mzee angeweza kufa. Kwa hiyo wakani insist, Kalisa bwana, tunaomba umwangalie mzee mara kwa mara. Sasa kila hospitali ina sheria zake. Kwa hiyo nilienda saa 12 nikaomba pale kumuona mzee, akaniruhusu, nikampa chakula, nikampa dawa. Baadaye, by the way, saa 12 ndio mwisho kuona wagonjwa. Mimi nilikuwa nimekaa pale pale hospitali mule ndani, kwa sababu kuna makanisa, kuna misikiti kwa watu ambao wanafunzi wanakaa mule ndani. Ilipofika saa 2 mimi nikaenda kuomba ruhusa tena kwa yule msimamizi wa wagonjwa kwa ajili ya kwenda kumuona mzee. Akaniruhusu kwenda kumuona. Nikamuona, nikampa dawa nini, nikarudi baadaye. Kwenye saa 4 nikapigwa sana simu na ndugu zangu kutoka Dubai, kutoka wapi bwana. Tumelala tumeota sijui mzee kafa sijui nini, kwa hiyo tunaomba uende ukamwangalie tena mzee kwa mara ya mwisho. Afu tuambie mzee anaendeleaje. Mimi nikaenda saa 4 hiyo. Sikuruhusiwa, lakini nilibembeleza sana. Kwa bahati nzuri akaniruhusu. Nikamwona tena, nikakaa tena sehemu nyingine.
Sasa kwenye saa 7 saa 8 nikapigwa simu sana kwa mara nikamwona tena mzee kwa mara nyingine. Ilikuwa ni vingumu sana. Nikakaa nikaongea na mtu mmoja pale Muhimbili, yeye ni mwanafunzi wa chuo pale. Akaniambia Kalisa, hapa muda kama huu watu hawaruhusiwi kwenda kuona wagonjwa. Mtu pekee ambaye anaruhusiwa ni daktari au mwanafunzi ambaye yuko hapa. Kwa hiyo ukivaa koti jeupe utaruhusiwa kwa sababu watahisi kama labda wewe ni daktari au ni mwanafunzi. Je, nikupe koti jeupe uende ukamwone mgonjwa, lakini ukionekana utapata kesi ya mauaji kwa sababu huruhusiwi kuvaa nguo nyeupe kama sio mwanafunzi wala sio daktari. Kwa kuwa ile hali ya mzee ilikuwa ni mbaya sana, afu nilikuwa napigwa simu nyingi za ndugu zangu, nikavaa ile koti sasa. Nikasema ngoja nivae koti, nikaenda. Kweli nilikuwa na confidence, nimepita pale kwa walinzi nini, wakaniacha. Wakahisi labda mimi ni daktari, sijui ni mwanafunzi, wakaniacha. Nimeenda mpaka ndani, nikapita. Sasa akawa ananiangalia huyu jamaa nimemuona wapi, nimemuona wapi, nimemuona wapi. Akahisi labda mimi ni muuaji, mhalifu, maana nimeweza kufake. Akapiga simu polisi pale, maaskari wakaja mle ndani. Bahati nzuri mimi nikakimbia nilikuja kwa lift, wao walipanda kwa ngazi. Kwa hiyo iko ndo kisanga changu ambacho yani kingeweza kunisababisha leo hii ningekuwa polisi, ningekuwa jela. Ya, siwezi sahau hiyo siku.